Wasahlan mtazamaji wa Zinjibari TV popote pale ulipo, karibu katika kipindi chetu kizuri cha Kachumbari. Kipindi hichi kimekusanyia mada mbalimbali ambazo zimebeba mambo ya kijamii ikiwemo ndoa, talaka, ukewenza, mambo ya unyanyasaji wa kijinsia. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Hakika siku ya leo tumekusanya watu muhimu sana ambao watakuchambulia na kukudavulia mada ya leo. Siku ya leo kuwa nami mwanzo hadi mwisho.
Pamoja nami Saleh Albarawi, kijana wa Tamama, na ambapo tutakuwa ni wenye kuzungumzia kwa njia ya mjadala na wageni wetu hapa ambao wapo mwanzo mpaka mwisho biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kumbuka kwamba katika matangazo yetu haya moja kwa moja, kabla ya kuwajuvya wageni wetu hawa ambao wapo, tunao ambao wako maalum wanaoambatana nasi kwa sasa na waliofanikisha mambo haya. Kama unavyoona halawiyati mbalimbali, kuna vyakula vizuri sana hapa, tutaweza kuvizungumzia baadaye biidhnillahi tabaraka wa taala, ambaye tunaye
Rahma Salum Hamid,
Al-Ghafiri huyu ambaye hakika hii flow unayoiona hapa imeandaliwa vizuri ni kutokana naye. Ama kwa hakika mambo yameboreka na ni mazuri sana kwa Bi Rahma Salum Hamid Al-Ghafiri.
bila kusahau tunaye Sudi Al-Harthi yeye kutoka Omani.
Rahmatullahi. Na huyu Sudi Al-Harthi kutokea katika ardhi ya Oman pale, ambaye yeye vile vile tunaye kwa sasa katika matangazo yetu haya kuweza kuwa mambo tamaman kabisa.
Bila kusahau tunaye pilot ambaye ni mtu ambaye anatufuatilia sana, Bwana Danzak huyu kutoka kule maeneo ya Omani.
Oman, naam kabisa,
Lakini huyu Danzak nasikia habari zake kwamba yule mrembo wetu
kutoka Tanzania hapa Bi Wema Sepetu
kwa hiyo kwa upande mmoja au mwingine ni shemeji yetu Bwana Danzak, popote pale ulipo tunakukaribisha sana Zanzibar. Siku moja uwe nasi katika mada yetu hii, katika mijadala yetu hii, katika jamvi hili uwe nasi, karibu sana. Lakini pia tunaye Suleiman Salum Hamedi Al-Harthi.
Al-Ghafiri hao
Au naona kama ni wanandugu ambao tuko nao moja kwa moja.
wana ndugu wamefanikisha vile vile.
Bila kusahau yuko bibie Joha Said Hemedi, popote pale ulipo Bi Joha, ungana nasi katika gumzo letu la leo, na bila kumsahau mkurugenzi wetu, shehe wetu Adhim Salum Mardhia ambaye ndo kwa upande mmoja mwingine amefanikisha, lakini pia wako ambao wametufanikishia wako nyuma ya kamera, nao tusiwasahau, manake wao ndio waliotupendezesha mpaka tumeweza kuwa tuko hapa, ikiongozwa timu nzima na Kahale, lakini tunaye director wetu BM, popote pale ulipo tunashukuru sana kuwa nasi, yupo kule Mansuri, lakini tunaye babu wa shamba, bila kusahau yupo dereva wetu tunaye hapa. Lakini tuwakaribishe moja kwa moja wanajamvi hapa katika ili kipindi chetu cha Kachumbari moja kwa moja.
Na kabla ya kukaribisha, kumbuka kwamba BM Bakari Masudi ndo msimamiaji wa matangazo haya, lakini kumbuka kwamba Sheikh wetu Sheikh Salim Mardia naye ana play part naye leo vile vile kushirikiana naye BM Bakari Masudi kuyasimamia haya matangazo, ni mkurugenzi mtendaji. Moja kwa moja kwa sasa tuwakaribishe wana Kachumbari. Tuanze na shekhe wetu hapa, Sheikh Said bin Mwinyi. Huyu ni shekhe ambaye tumemwalika hapa katika kipindi chetu cha Kachumbari. Tutakuwa ni wenye kuwa pamoja katika mjadala huu. Yeye ni shekhe mzoefu hapa katika visiwa vyetu vya Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla. Sheikh Said Mwinyi, karibu sana katika kipindi chetu.
Yalla. Shukran jazila.
Inshallah khairi. Na tunao huko
Barke Ali, karibu sana katika kipindi chetu. Ni vizuri ukawaambia watazamaji wewe ni nani, umetokea wapi, ili waweze kufahamu.
Jina langu naitwa Barki Al-Muhsin, mimi ni msanii wa maigizo visiwani Zanzibar.
Shukran.
Asante sana na
Kiupande wangu mimi naitwa Safia Hussein, ni mtangazaji wa Zinjibari TV. Karibuni tuwe pamoja katika kipindi chetu cha Kachumbari.
Ya salam.
asante sana mtazamaji, kama unavyoona siku ya leo tupo na watu ambao ni muhimu kwa namna moja au nyingine, lakini pia tunaye shehe wetu. Mada yetu ya leo moja kwa moja itakuwa ni mada ya ukewenza, na ndiyo maana tumeona tu mada pana sana
mada pana hiyo, mada chokozi kabisa kabisa.
na ndio maana tumemleta shehe kwa sababu mara wanawake wanalalamika hivi, wanaume wanalalamika hivi. Kwa hiyo kachumbari yetu ya leo ni kuweka mambo sawa. Kama uko nyumbani kuna kuwa mambo yanalegalega, basi Leo kupitia mjadala wetu wa kachumbari huu utaweka mambo sawa.
Mambo sawa. Kabla ya kuanza kuna hizo nini hizo kidogo. Hebu gawagawa basi Bi Sofia. Ila lake kidogo za kikhawaja hizo.
Subiri nianze na shehe wetu kwanza.
Vitu adhimu kabisa, mpe shekhe hapa.
Ya salam.
Ahla wa sahla. Mimi nachukua kabisa tu hapa.
Asante sana.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Hii yote ni Birahma hii kafanikisha
Kabisa.
Yani
kabisa.
Ahla, hakika kabisa na halawiyati mbalimbali.
murabi ungenifunga kitambaa ningejiona kama niko 5 star hotel.
Hebu vijiko hapo. Safia, hebu
Ala, Asante Sheikh Saidi.
Wallahi.
Mambo mazito sana. Mtazamaji, ni kwamba mada yetu ni kuhusiana na ukewenza, lakini mada hii inaambatana na vyakula hapa ambavyo vilivyoandaliwa katika ustadi ambao uliokuwa mzuri sana.
Kachumbari yenyewe ndo kama hivi.
Hii ndo kachumbari bila shaka. Hii zaidi ni kama tulivyosema, tutakuwa tunamtaja mara kwa mara, sio wizi wa fadhila.
Sawa sawa.
Birahma Salum ndo ambaye aliyetuandalia hivi. Sheikh Saidi, jisikie uko huru, sambusa hizo zipo hapa bwana, kuna katlesi hivyo pembeni, vingine majina yake bwana adhimu.
Kuna kebabu, kuna tende, kuna juisi, kuna gahawa.
Kwa hiyo jisikie uko nyumbani, alhamdulillah.
Ni wewe mwenyewe tu tena.
Allahumma amin.
Inshallah khairi.
Karibuni sana.
Tunaufungua sasa mjadala kwa kuweza kuidadavua na kuichambua mada hii ya ukewenza. Naam Siti.
Naam, mada ya ukewenza ni mada pana. Ni mada ambayo watu wengi wanakuwa hakika ukewenza kwanza katika dini tunavyofahamu Waislamu unaruhusika.
Naam.
Lakini kinachosababisha wengi wanakuwa wanalalamika, kwa nini huyu anasema anaonewa, huyu anaona iko hivi, wengine hawataki ukewenza.
Tayyib.
Mimi nashangaa ni nini hasa kinasababisha watu wana hofu ya ukewenza. Je, wanawake wanakosea au wanaume wanakuwa hawatendei haki? Hebu twende kwenye mjadala huu moja kwa moja tuone wanazungumzia vipi. Barke, unatuambia vipi juu ya hili?
Mimi kwa upande wangu nahisi kama wanaume wanakosea. Pale ambapo wanaume wanapotaka kuongeza mke wa pili.
Naam.
Shanifahamu? Mwanamume huyo atamwambia mwanamke, nataka nikuoe kisiri, lakini mke wangu asijue.
Asijue.
Naam.
Ushanifahamu? Mwanamke utakubali, sawa, nioe kisiri mke wako asijue, lakini itafika muda mwanamke unataka umwambie, kwa kuwa mimi tayari ni mke wako, umeshanioa, lazima itabidi umjulishe mke wako ajue.
Naam. Tayyib.
Sasa wanaume hapo sasa wanakataa, sijui ni kwa sababu gani wanakataa. Na mfano mmoja, mimi nilikuwa na shoga yangu ambaye yeye aliolewa ukewenza, na ndo kama hivyo kisiri, lakini alipoolewa kisiri, kuna siku ikafika alikubaliana na yote na yule mwanaume.
Naam.
Ilifika siku yule mwanamke alikuwa anaumwa, alikuwa kwa yule mke mwingine. Baada ya kupiga simu ili kumueleza tu kwa mume wangu mimi naumwa, akamjibu kwa ukali, kwa nini ukanipigia simu wakati mimi nilikwambia mimi na wewe tufanye mambo ya siri, na hapa nilipo nipo na mke wangu, kwa nini unanipigia simu?
Naumwa. Manake huyu si mkewe. Unaona sasa mashaka
Kwa nini
Wakati
hayo.
unanipigia simu?
kamuoa kihalali.
Ehe. Unaona.
Wakati amemwoa kihalali kabisa. Basi mwanamume yule akamwambia, nimekupigia kwa sababu wewe ni mume wangu na mimi ni mke wako, umenioa kihalali kabisa.
Na naumwa.
Na naumwa. Sawa basi subiri. Kama mimi ni wewe ni mume wangu, mimi ni mume wako, basi utajua. Mwanamume alipofika kule, kiukweli ni hali ya kusikitisha kabisa, iliniuma sana. Alimpa karatasi.
Subhanallah.
Akamwambia fungua na uone kilichokuwemo humo ndani.
Mtihani.
Baada ya kufungua ni talaka.
Allah.
Tena ndo wenyewe, yani ni juzi tu hapa ameachika huyo dada. Ni shoga yangu, yani shoga yangu tena ni shoga yangu, yani tulivyo hivi na katika fani zetu tupo pamoja.
Kwa maana haya mambo yapo kwenye jamii,
Yapo
Kabisa.
yapo.
Sheikh Saidi, unatuambiaje kwa upande hii alivyozungumza mimi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Kwanza nakushukuruni kwa kunileta Forodhani na karantini hii ilokuwepo ya maradhi ya corona.
Asante alhabib.
Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri wote
Amin, amin.
Amin ya Rabbi.
walioifanikisha meza hii.
Amin ya Rabbi.
Amin ya Rabbil alamin inshallah.
Aljawabu ya swala liloulizwa,
Mm.
ukewenza Mwenyezi Mungu ndo alioleta,
Naam.
na cha Mungu hakina ubaya, bali ukorofi wetu wanadamu wenyewe tu.
Mm. Mm.
Lakini tulivyoambiwa kwanza, tusiutizame ukewenza tu, tutizamie mbali tulikojikwaa, ndo baadaye tutizame tulipoanguka.
Mm. Mm. Naam.
Sawa sawa.
Mtume mbona anasema vizuri tu kuhusu huyu mume alotaka uwili.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tayyib.
Wazazi wanaoagizwa, idha jaakum man tardha dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujilieni mtu anataka mtoto wenu mlomrithi dini yake na tabia zake.
Mm. Tazawijuhu, naam. Mm.
Maana mtu anaweza kuwa na shahada za masomo lakini akhlaki hana,
Naam, kabisa.
Naam, kweli.
unaona?
Mm.
Basi huyu ndo muozesheni.
Mm.
Fa illa mtafalu, ukiwa hamjafanya jambo hilo, mtu kaja na sifa mbili nzuri hizi, takun fitnatun wa fasadun arid, itakuwa maharibiko katika dunia.
Naam. Mm. Naam.
Naam.
Sasa wale ambao kwamba wanaoa alafu wanawatelekeza wake zao, sababu wao wenyewe hawajajiuliza.
Mm.
Huku ana mke wa kwanza, lakini akajiuliza, mimi ninaweza kusimamia hili? Maana ndoa ni bahari, kuna shuari na mawimbi na pepo kali.
Mm, kabisa. Naam, naam.
Ukishakuoa mke wa pili ulikuwa hamimu na hamima, kipenzi ukweni na ushegemegini, lakini ukioa tu hali inabegeuka.
Naam.
Kama yule mkeo ulimwambia ukampanga mkawa lenu moja japo kwa kilio, lakini wazee wake wakisikia kisasa hiyo wanamtia maneno, mjinga mkubwa we, ushatutia gundu na nuhusi, sisi hatuolewi mke wa pili kwetu, unatupeleka wapi mtoto we? Anabadilika mkeo.
Kwa hiyo shida ipo kwenye ufamilia.
Ipo katika familia kwanza. Alafu jingine, yule mume alooa ajiulize, mie nimeoa nimeolewa?
Unamaanisha nini Alhabib?
Namaanisha hivi, wakati wa zahama najimudu, nitamdhulumu mtoto wa watu na hina zake nikampa talaka yake.
Mm.
Hilo nalo neno.
Mm.
Kwa sababu unakuwa ushampotezea malengo.
Dira umempotelea dira, na alafu wakati mwingine wengine hawaungi tena.
Mm.
Kweli.
Ushamgusagusa miezi mitatu, pengine ushampotezea uzazi,
Mm.
Kabisa.
Maskini.
ushampotezea fucha yote ya maisha.
Mm.
Sasa unataka kujiuliza kabla hujafanya ustaa wako, maana kuna wengine kwa sababu ya ustaa wa pesa walopata, wabunge, mastaa wa mpira, mie niongeze mke tu, hajarudi nyuma huku nyuma. Huyu mke nilonaye nimemuoa kanioa, amri iko kwangu uko kwake. Mie kuna wakati mwingine ile kufadhiliwa ile, wakwe zako wamekufadhili we mnyonge, mtaji wa biashara huu, duka hili hapa, fanya kazi, baadaye unakumbuka ushaingia kwenye dibi la mke wa pili, unaambiwa bwana, gari yetu utupe, nyumba yetu tulokuweko acha, duka ondoka mara moja.
Ndiyo.
Vikwazo vile unaweza kusalimu amri ukasema jamani, ya nini haya, mimi nitampa talaka yake tu huyu.
Na hayo Alhabib, na yametokea hayo.
Ni hivyo tu.
Kabisa.
Yapo.
Yametokea. Mimi nakumbuka
Sasa
Wanajopo spika rejeshe kwenu kwanza, na sababu mtanichokoza mbali.
nakumbuka anachokisema Alhabib Sheikh Said Mwinyi ni kweli, kwa sababu ukitazama imetokea pahala fulani, sitaki kuzungumza lakini Unguja hii
Na mimi aliponiambia ndio.
Ndiyo.
kuna mtu yeye alioa mke mmoja kama kawaida, lakini sasa mkwe aliamua kumfadhili, akamwambia utakaa hapa nyumbani kwangu. Sasa alipokuwa, ndio maana wengine unajua wanakuwa hawapendi kwamba wanapenda mtu akioa awe na kwake, kwa sababu akiwa pale ukweni nao wapo hata mwingine Alhabibu hapo ufahamu, wanakuwa na maneno hawa,
Kweli.
Naam.
maneno ya kurushia rushia. Sasa baada ya kuwa naye kwa muda, inabidi akamfungulia duka. Katika kumfungulia duka mambo yanakwenda mazuri. Sasa yule bwana akaona ndo afuate sunna, kwa sababu ndo ilivyo, kutaka kuongeza mke.
Naam.
Alipofikia kutaka kuongeza taban.
Kila neema ikizidi na unaongeza.
Sasa hapo ndo kimbembe kilipoanza, kama alipoanza Sheikh. Akaamua hapa mambo mawili, ima acha duka uende ukaongeze, au ubaki na duka ubaki na mke mmoja. Kwa hiyo Sheikh anazungumza ni kweli.
Kwa hiyo wanaume mnakuwa dhaifu.
Sasa ina
Wanaume wanakuwa dhaifu, lakini na sisi wanawake ndio tunasababisha.
Mnakuwa dhaifu.
Lakini kitu kimoja, kuna hoja nje unasema wanawake wanachukia sana ile aya ya Mwenyezi Mungu, fankihu ma taba lakum minan nisa.
lakini mimi naam. Ndio.
Wakati Mungu hajatoa amri, kwa sababu amri kwa Mungu yaktadhi alwujub, al-amru yaktadhi alwujub, ni wajibu ule ufate toan wa karaha. Lakini Mungu hapa kashauri, na alikuwa anazungumza masala ya mayatima.
Ndio.
Hao mayatima mlokuwa nayo majumbani, mkiogopea mtofanya uadilifu kwa mama zao, sio mama zao hawa, basi engezeni, mwagawegawe, hapa mmoja, pale wa pili, hapa watatu, mwagawegawe.
Ndio.
Na mkiogopa hamtofanya uadilifu kwa wake zenu, basi oweni mmoja tu.
Mungu kashauri, wala si amri hii, wala si wajibu huu.
Lakini shehe, hapo hapo mimi naomba nikuulize kitu.
Naam.
Kuna ile swala zima la mwanamke, mimi mume wangu mfano anataka kuoa, mimi ndo mke mkubwa. Lakini mimi nakuja kusikia uko pembeni pembeni tu, oh, bwana fulani kaoa, mumeo kaoa. Wao unaona tu kwamba vile mara anachelewa kurudi, mara hivi, lakini pengine wakati ule yeye ananisubiria mimi labda pale naumwa na matatizo hivi na hivi, yeye ndo anapata upenyo pale pale anaenda kuoa mke wa pili. Umeona?
Unataka kuuliza kwani hii haki hii?
Lakini hiyo haki, lakini pia je, mimi sitakiwi
Ya salam.
Na hasa wanakuwa wanasubiri
kushauriwa? Mume wangu ananiambia nataka kuoa, si anishauri mimi kwanza? Mke wangu mimi nataka kuongeza mke, unahisi vipi? Kwa nini yeye tena mimi huko nije kupata salamu tu uko pembeni kwamba mume wangu ameoa? Kweli jamani, ni haki hiyo? Eh?
Aljawabu, kwa hakika mtu haambiwi na mume anataka kuongeza akaambia nenda kaongeze.
hamna mwanamke
Maana ni jambo kubwa sana hilo. Hilo ni jambo kubwa sana hilo.
Yaani jambo kabisa kabisa.
Lakini ulizeni hivi.
Ona.
Ulizeni hivi. Kweli ukimficha mkeo ukaenda kuoa ile ndoa inasihi au hana dhambi huyo mume?
Hana dhambi. Lakini sasa Sheikh Saidi, yule bibi anasema kwamba wapo kivipi?
Naam.
Kuna wengine mume wake anapomtaka kumwambia nataka kuoa mke wangu, anamwambia sawa mume wangu nenda kaoe.
Lakini sasa hilo unalosema wapo, kwa mujibu wa tafiti, kwa mujibu wa tafiti zilivyo ni wachache sana, wachache, kwa sababu ukiangalia kuna mmoja alizungumza akasema, mimi mume wangu ukitaka kwenda kuongeza mke mimi niko radhi, nenda kaongeze.
Mm. Yeah.
Ndio.
Sawa? Tena na pasi nitakupigia na kila kitu na mambo yote. Ushafahamu bwana? Sasa basi ulipofika ule wakati wa mume kutaka kwenda kuongeza sasa, hapo ndo kipembe kilipoanza kwamba bwana, mke wangu uliniambia mimi kwamba nikitaka kwenda kuongeza nikwambie na pasi utanipigia. Sasa ule wakati ushafika. Kilichotokea hapo
Haya.
na wenyewe wanasema mpaka mahari watachangia.
Sheikh hatari. Na ninamalizia Sheikh Said taika sawa. Kuna ukti mmoja kisa hichi kimetokezea, yani kwamba kutokana na ile hali kwamba huyu kachokoza kidogo kusema kwamba wapo. Yeye alitoa dawa, alipotoa dawa bila shaka Sheikh wangu Sheikh Salim Mardhia anafahamu hivi.
Wapo.
Katoa dawa kuhusiana na hii ukewenza. Akasema jamani, tuwaruhusu waume zetu wakaoe, wala msiwazuie. Umeona bwana? Basi sasa mada ilipofikia mwisho akainuka mmoja. Alipoinuka akamwambia sasa ule akamwambia unanijua mie nani? Akamwambia sikujui. Akamwambia basi mie mke
Ndo
Mke mwenzio.
mwenzio. Yule mwanamke pale alipatwa na
Pindwa.
azimia.
kivambo kidogo. Sasa kuonesha kwamba ili jambo zito.
Alizimia.
Ni zito wivu.
Ili kweli.
Ngojea, wivu upo. Ushanifahamu?
Lakini unafikia kuanguka basi.
Sisi tu
Ndio, kwa sababu ulikamwambia kwa hafla, hakutegemea.
ndio. Si kama labda hataki, anataka.
Mi ndo yale yale naambia jamani, shehe, mume wangu unataka kuoa, mimi niambie nijiandae kisaikolojia. Nishazoea mie kila siku mume wangu nalala naye, naamka naye, nakula naye.
Sasa mkiambiwa ndio hayo.
Tena siku mara naona tena simpati tena yule mwanamume.
Sheikh Said, hebu tusaidie
Ni bora
Hebu
zaidi hapo.
kumwambia kuliko kumfanyia
Kuliko
kwa sababu
usiri.
kumshtukiza.
Bora umwambie.
Ngoja kwanza. Bora kumwambia au bora hujamwambia, kwanza ile ndoa inasihi kwa hujasema inasihi.
Inasihi.
Naam.
ndoa inasihi.
Tumeelewana?
Tayyib.
Lakini hapo hapo
Lakini kitu kimoja kikubwa. Unaona?
Naam.
Ukiambiwa utafanya vagi na hiyo ndoa pengine haipo, utachoma makoti, utachoma nguo.
Kabisa.
Ndio kuna watu wakitoka, wengine wanatoka kisabilillahi, mke wangu nakwenda Dar es Salaam, kumbe kenda kuoa.
Haya, wiki moja au wiki mbili.
Kumbe naenda kuoa.
Nakwenda kuoa. Na koti na kanzu kishaweka kwa jirani, kwa rafiki, mkutano huko kwa huko tu.
Lakini sasa hivi hapa huyu mwanaume atakuwa hatendi dhambi.
Lakini tunasema na hawa wanaume wanaofanya ubaya mpaka watu wameona hii amri au shauri la Mwenyezi Mungu baya, wamche Mwenyezi Mungu. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man kana lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawma alqiyama wa shuquhu mailun, mwenye wake wawili alafu akamili upande mmoja kwa mke mmoja, kamteka huyu mmoja, hampi haki zake kama ipasavyo, basi atakuja siku ya kiyama ubavu umepinda hivi, maana alama huyo mkosefu huyo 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 huyo, yani kama mtu ambaye kwamba akabeba unga hivi,
Naam.
Na Sheikh Saidi, hiyo unaizungumza, hiyo unasema hivyo, hiyo kwanza tunataka tuifahamu Sheikh
kamera inamuona.
Na hiyo subiri kidogo.
Saidi. Hiyo ni aya au ni hadithi?
Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi
Hiyo imemgusa
Hiyo ni hadithi ya Mtume.
wasallam.
Safia hiyo. Safia naona kaguswa hapo.
Wanaipenda sana wanawake hadithi Hiyo kwamba utafufuliwa ubavu mmoja hapo patamu hapo. Hapo wanapapenda wanawake.
Na pasiwe patamu hapo, tuna hapa pengine yule mwanamke ambaye anamfanyia vituko mumewe, anamwekea ngumu mpaka ashindwe kutekeleza amri hii ya Mungu.
Wapi hapo? Naam. Tayib. Naam.
Anamwekea vikwazo mpaka kumuhama chumba. Yapo hayapo haya?
Yapo.
Basi na hawa na haya msikilize Mtume vile vile.
Sallallahu alaihi wasallam anasemaje?
Mtume anasema idha batat almar'atu hajirat firasha zawjiha lanatha almalaikatu hatta tusbiha, mwenye kukimbia godoro la mumewe kwa vikwazo tu, kwa sababu umeniolea.
Tayib. Naam. Mm. Naam. Mm.
Unaona?
Mm.
Ndio.
Basi huyu mtu analaaniwa na malaika mpaka kuche, na kama hujatubu kucha nyingine,
Subhanallah.
Oh.
kucha nyingine, mambo yako hivi.
Walielewe nalo.
Wewe si umeoa, basi huko huko shida zako huko huko, mimi unanijua vipi?
Mm. Mm.
Na mnatoka mbali, basi ya mradi mle ndani anakaa, lakini hana furaha, mume kajinyonga.
Mm. Mm.
Hayo yapo.
Mm.
Kweli
Kabisa.
Hayo yapo.
kweli.
Na anakwambia sasa, tukitaka tuelewana, basi mpeleke talaka yake. Utampelekea talaka yake kwa dhulma, hana lolote alolifanya, na hina
Mm.
Na
zake mtu miezi 6 haijafika anaachwa.
shehe, huyu mwanamume, kwa sababu hizo kesi pia zipo, unakuta mwanamke mkubwa akijua kwamba mumewe kaoa, anamlazimisha mumewe. Hapa kama unataka amani na suluhu, huyo bibie ulomuoa kamuache.
Ndio.
Sasa baadhi ya wanaume wanatekeleza na wanawaacha.
Ndio.
Hapa hukumu yake inakuwa vipi hapa?
Hukumu yake kwanza tulilete
Mm. Kidogo na.
kwa mwanamke ambaye kwamba anaomba talaka.
Mm. Mm.
Wakati ule mume kaongeza, yeye anaomba talaka, nipe talaka yangu.
Mm.
Ndio.
Tayib.
Jamani, naona
Mm.
Inakuwaje?
Leta sahani, leta sahani.
Leta watu.
Haya, leta.
Sawa, lakini haya mazungumzo yanatufanya tusafiri mbali, maana yana
Tayib. Twende haraka.
Lakini huko
umuhimu wake.
Maana mada inanivuta
tunaendelea, lakini
Mada tamu sana.
yaani, nimeipenda sana.
Huyu
karibuni hapa.
Sijawahi kuingia katika UKEWENZA lakini nimeipenda sana hii mada.
mwanamke ambaye kwamba huyu mwanamke huyu anomdai mumewe talaka pasipo na ubaya wowote, ni mke mwenza tu kapata.
Tayib, tayib, la juisi yani. Mhm.
Yule mume hajabadilika, anamjali vile vile, anamhurumia vile vile, lakini huyu mke kabadilika kwa sababu ya ukewenza.
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
Mwenziwe alioingia ndani ya nyumba.
Ndio.
Basi huyu inafikia pahali kwa Mwenyezi Mungu hata ile harufu ya pepo hatoonjeshwa. Na pepo inapita masafa kadha wa kadha, meli nyingi sana nje huko, ye harufu hatoipata ya pepo.
Subhanallah.
Wacha kuingia peponi kwa mwanamke. Kwa mwanamme katenda dhulma,
Ndio.
Mm.
Ndio.
Tayib, naam.
dhulma kubwa.
Mhm. Naam.
Mwanamke hata asome vipi, lakini mustakabali wake ni kuolewa tu, apate watoto, atulie na nyumba yake, ajifarague.
Mm. Tayib kabisa. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mwanamke alopindukia umri wa miaka 40, hata wewe mwanao kukaa ndani nyumba fahari mbili, nyumba zikae pamoja,
Mm. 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 Mm.
Ndio.
atakuwa mkali tu hata kwa mama yake mzazi, kwa sababu wakati ule anatamani mamlaka yake, anatamani mamlaka yake.
Mm. Naam. Mm.
Ndio.
Basi zile hanjam zinamjia tu za mashetani.
Mm.
Na wanawake wengine maumbile yao wakifika pahali wanakuwa na mshipa ule, mshipa wa period ule
Mm.
Ndio.
Ndio.
unamtoa madamu mengi, anapata tumbo la nyambizi, anaumia sana. Dawa yake apate watoto wawili watatu, mnaondoka wenyewe.
Mm.
Ala.
Tukiambua mume dawa, mume dawa kweli.
Naam. Tayib, ama kwa hakika mjadala ni mzito na mjadala mzuri sana kuhusiana na ukewenza.
na muda ni mdogo.
Na wakati nao vile vile umekuwa dhiki kidogo. Kitu tutakwenda hivyo hivyo. Sasa mimi nataka kuzungumza kuhusiana na hii vuta ni kuvute ya kwamba usioe na kadha. Baadhi ya wanawake kukataa huu ukewenza zaidi inachangiwa na nini zaidi? Naam.
Kabla
Na je, mtuambie kabla hajazungumza, mtuambie kwa nini mnakataa ukewenza?
shehe hajazungumza shehe, ngoja kwanza Safia
Tayib.
ana hoja nzito ambayo moja kwa moja inaweza
Mm. Naam.
Naam.
ikachangiwa. Hebu tuelezee kwa upande wako wewe, ili swala unaliona vipi?
Mm. Mm. Tayib. Mm.
Mimi kiupande wangu nahisi wanaume wanakuwa si waadilifu. Nadhani ndio maana wanawake wengi labda tunakataa haya masuala ya ukewenza, kwa sababu utamkuta mwanamume anaenda kuoa, mwisho wa siku ndo kama alivyozungumza shehe, mwanamume anaelemea upande mmoja.
Naam, naam. Mm. Mm.
Kwa hiyo utamkuta mwanamke anashindwa ile, anafikiria mimi nikishakuolewa mke mwenzangu, mume wangu atakuwa mimi hanijali tena.
Mm. Mm.
Naam.
Na ukiangalia saa nyingine yapo katika jamii. Kwa hiyo mtu anaogopa, ana ile hofu.
Kweli.
Kwa sababu kubwa mimi nahisi ni uadilifu wanaume.
Nataka kusema kitu.
Wanadharau
Nataka kusema kitu.
Wanadharau.
Naam, taban na Sheikh Saidi wajeuri.
Alafu na jingine inakuwa wajeuri, mtu akishakuwa tena anaona ndo kashapata kipya kinyemi tena,
Aiwa.
na chengine sasa kweli.
inakuwa yule mwingine hana haki tena.
Na Sheikh Saidi, kabla ya kuchangia, mimi ninachozungumza kitu kimoja.
Lakini kiupande mwingine, subiri hata mama.
Na
Mwache
Mada ni moto.
Miongoni mwa sababu.
afunguke, mwache afunguke, mwache afunguke.
Subiri, hata mama subiri.
Endelea kufunguka, lakini kuna kitu hapo.
Kiupande mwingine pia, ukurasa mwingine pia, mwanamume pia sikashakuoa wewe mke mdogo.
yeah.
Sasa anakuona tena wewe si lolote si chochote, mapenzi yake tena anahamishia kule kwa mke
Kwa mke
Kwa mke mkubwa.
mkubwa.
mkubwa tena anasema vipi kwamba namtuliza yule mkubwa kwa
Taban.
Anamtuliza mkubwa kwa sababu asione ametengwa.
sababu asione kama ametengwa, kwa sababu kule nimeshazaa sijui nini, huku wewe anakunyima haki zako na
Lakini huku wewe anakunyima haki zako za msingi.
Lakini sababu ametoa, lakini Sheikh Saidi, Sheikh Said bin Mwinyi, maana tumpe
pengine hata kwako halali zamu. Umeona?
Yalla.
haki yake naye baba mzee, ni kwamba wametoa sababu, lakini katika miongoni mwa sababu katika tafiti, kwa sababu mimi ni mtangazaji na tunafanya fanya tafiti, miongoni mwa sababu ambayo tulioipata ni roho mbaya.
Mzee. Ndio.
Na hili limejitokeza kwamba mwanamke kukataa kuongeza mke mwenzie ni kwa sababu ya roho mbaya. Na hii imejitokeza hapa hapa Unguja. Kuna mwanamke alimwambia mumewe, kiwanja cha mwanamke, nyumba kajenga mume.
Ndio.
Akamwambia mambo mawili. Kama unataka kwenda kuongeza mke, huyo mke unayemwongeza, huyo mtoto mkizaa huko, hapa hana sehemu katika sehemu yake. Mambo mawili, ng'oa nyumba yako nibakishie kiwanja changu au hivyo. Alhabibu, endelea, nitakuongea hapo tu.
Haya.
Taban.
Vile ni vikwazo.
Tayib.
Vile vikwazo vya kuwa hataki kusikia neno ukewenza.
Naam, naam.
Eh? Ndio maana anakuwekea kitu cha sharti kubwa ambacho kwamba huwezi kukigeuka.
Taban. Kabisa.
Eh? Lakini tufahamu ya kwamba baba cheo chake anajulikana, mama cheo chake anajulikana, lakini mume kasahauliwa cheo chake.
Unajulikana taban. Taban.
Mtume sallallahu anasema kuhusiana na mume, ayuma mraatin matat wa zawjuha anha radhin dakhalatil janna.
Naam, naam. Tayib. Naam, tayib.
Hakuna mwanamke yeyote wa Kiislamu atakayekufa wakati mume yuradhi naye katika yale maisha, yuradhi naye, basi ukichanganya na Uislamu wake na ibada zake kaingia peponi.
Naam. Taban. Naam.
Fanya ibada utakavyo wewe, huna radhi za mume huingii peponi.
Naam.
Kwanza tulifahamu hilo kama lipo.
Ndio.
Tayib.
Alafu jubilatin nufusu liman ahsana ilaiha, nafsi zimepambwa kuzifanyia wema, zimeumbwa nafsi, ukizifanyia wema zinapendezewa na pahali.
Naam.
Wabugdhi liman asaa ilaihi, na kumchukia anaifanyia ubaya.
Tayib.
Mimi nishapata nyumba ndogo, wewe wa zamani hunthamini, huku beshiti siku ya kwanza, la pili silioni tena, foronya siku ya kwanza, ya pili sioni, huku siku tatu foronya ile ile, beshiti lile lile, na washwa usiku. Yule bibi nkilala ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. Mwenyewe vihakiba vyake anagharamika, wala si wajibu wake. Maana mwanamke akitoa pesa yake inakuwa kafanya sunna tu, kafanya sadaka kwa mumewe.
She, kabla hujamalizia na kuna swali nataka nikuulize.
Naam.
Kuna baadhi ya mashehe nao wanakuwa na wake wawili watatu, lakini
Naam.
Mpaka wanne.
mpaka wanne wengine uone. Lakini hapo hapo mashehe kuna wakati mwingine mbali na elimu zao na hikma zao na mambo yote walionao, lakini wanakuwa wanayumbishwa yumbishwa kidogo katika ile swala la wake wawili watatu nini.
Kimbembe wanakiona kwa sababu na wao wana nyoyo ati. Na wamepata na wake vile vile hivyo hivyo. Alafu jambo jingine lilotakorupti kwenye dunia hii, mashoga.
Mashoga unamaanisha nini?
Wewe wakati unapoa mkono hivi unaozeshwa, wale kuchukua picha wale wengine haziishii kwao, wanazirusha kwa mkeo, habari zishafika.
Ndio.
Ni kweli.
Alafu anahusiwa, sasa tumekufanyia hivi lakini unayaweza. Uwe na kifua usimuopoe. Tulia we. Kama hatulalazamu ndo kabisa. Kuna watu humo wameenda kuoa, wanawaambia wale wanaoa, mimi nakuoa lakini mke wangu mimi mjamzito, mimi nitakukamilisha haki zako za kulala zamu.
Na sana mnaoa wakati wake wenzenu wajawazito.
Kweli.
Nitafanya hivyo.
Ni kweli.
Zamu zenu nitakupa mimi baada ya kujifungua mke wangu. Baada ya kujifungua mkewe imepita.
Naam.
Huyu tapeli, huyu ni tapeli.
Inakuwa yule hapati chochote.
Mnavyoahidiana iwe vile vile, niachie miaka miwili, niachie miezi sita, halali.
Lakini baada ya hapo uanze kulala, kwa sababu ni haki aliolewa kulaliwa zamu.
Sasa huyo lakini
Kwa hiyo ile ni sahihi mtu kuomba kwamba
Ukiomba mkikubaliana sahihi, lakini mwisho makubaliano yenu isiwe tena unaendeleza.
sahihi.
Sasa hapo hapo katika hili swala la kulala tunazungumzia mfano, mimi ndo niko katika hali fulani ya maradhi 1 2 3, siwezi kulala na mume
Na Sheikh Saidi pale
Ndio.
wangu, lakini naambia mume wangu mimi hizi zamu zote nampa mwenzangu, ila nikipoa kama ni miezi mitatu, basi mimi nataka ile miezi mitatu yangu yote unilipe.
Ndio.
Hii vipi hapo?
Mkikubaliana basi ni sawa.
Maana ile miezi mitatu ikisha atarudia kwangu.
Wakikubaliana mke, mwanamke na mwanamke au mwanaume,
Mkikubaliana wewe unakubaliana na mumeo, alafu unamwambia mule mume anasema naenda kupeleka shaurini kwa mke mwenzako.
Sheikh Saidi ulizungumza kitu hapo.
Unaona? Haya, kakubali. Unaona? Kwa hiyo madamu mshakubaliana nyie watu watatu, basi nitekezeke tu.
Atakayevunja hapo.
Lakini vile vile jengine, na wewe utakubali hali iende hivyo hivyo, na yule akiumwa arejeshewe zamu zake, maana unalianzisha hivyo.
Ndio.
Unaona eh?
Tayib.
Ndio.
Au bora unyamaze kimya, na kule ikitokea dharura na wewe unapeta.
Lakini Sheikh Saidi ulizungumza mashoga, ulimaanisha mashoga wa aina gani?
Mashoga hao.
Maana kuna wa aina mbili mashoga.
Marafiki.
Sasa umezungumza kina nani hapo?
Mashoga sio wale katika istilahi ya Kizanzibari. Mashoga wale mashoga hasa jinsia moja.
Wanawake.
Taban, maana tuweke sawa.
Wale kwa kumpenda shoga yao ndio chaunga timu. Wa huku wa huku na wa huku wa huku.
Naam.
Wanasaidiana ile.
Tayib.
Kweli.
Wanaliwazana wenyewe, akiwa na joto lake anampigia, anamwambia, anampa mashauri.
Kweli. Sawa sawa.
Mwenzangu we, siku hizi imeenea kufanyiana hivi katika ukewenza, ushirikina upo,
Ushirikina katika ukewenza.
Ndio.
wanaambizana watu, lakini na huyo anadaka tu lile neno, kishalidaka. Ukati Uislamu haukubali hivyo bila kuthibitisha kwa jicho, kwa sababu inna ba'dha dhann,
Ithm. Tayib.
dhambi nyingine ni madhambi. Uko unalisema hilo, kumbe mwenzio anajitahidi katika huduma, ndio ushirikina wake.
Kabisa.
Unaona, wewe umejiachia tu.
Kabisa. Sheikh Saidi, mjadala ni mzuri sana, lakini wakati nao unatuachia mkono sana.
Unaona yule mke mdogo au mkubwa. Alafu tazama, mimi nasema hivi, we mke mkubwa ambaye kwamba umeoana na huyu bwana tokea una miaka 18 mpaka sasa hivi anaongeza mke miaka 40.
Naam. Tayib.
Unaona maneno? Umempikia kazoea chakula chako, umempikia, umemtandikia kazoea matandiko yako. Maana kuna vitu vidogo vidogo tu vinamroga mume hivyo. Utamuona kayugwa tu. Hebu ngoja niseme, ngoja
Sheikh Said.
Sheikh Said,
mfunguke, ngoja mfunguke kidogo, ngoja mfunguke kidogo.
Ukamfanyia hayo yote, lakini ukamfanyia hayo yote, lakini bado
kabisa.
Mazoea na tabu. Unajua kuna vitu vidogo vidogo huwa vikubwa. Wewe unapanda kitanda lakini unapigwa full stop katikati ya njia. Simama! Unasimama.
Kivipi?
Unaona unakufutua miguu, nyayo zile zinaparazwa. Basi ukienda kwingine unasimama mwenyewe tu, ushazoea vile. Mbona sifanyiwi? Yaani inakuja mbona sifanyiwi? Yaani vitu vidogo kwenye thamani havimo, lakini vinaingia kwenye bongo mpaka vinatawalia.
Kweli.
Mimi nikitaka kulala naguswa miguu nikipanda
Wanawake mnasikia hayo?
Wako tamaman kabisa.
kitanda. Unaona maneno? Si vitu vidogo vile, vikubwa.
Na wanaume wamekaa kama watoto.
Sasa mtu siku ambayo anashawishi yule mke shapata shoga, anamwambia wewe huyu mfanya hakuache, unafikiria vingi vitu na vikiwemo hivyo, nitapata wapi mie vitu hivi?
Ndio. Kweli. Maneno leo
Unaona?
Ama kwa hakika Sheikh Said,
hakika mada ya
Nitapata wapi vitu
wakati mambo
leo imekuwa ni nzuri sana,
hivi mie?
matamu, lakini
yani mada
Na vitu ambavyo, kwa sababu siku zote hata ukimfunza mtu alokuwa hajazoea tabia ile hakumbuki.
Sheikh Said anataka kufunguka.
Ndio.
Muda ushapita ndio anakumbuka niliambiwa hivi mimi. Wakati si wakati wake, lakini mwenye tabia yake, tulia hapo.
Naam.
Unafutwa nyayo, unakamatwa nyayo. Japo mchanga huna lakini unaguswa nyayo.
Panatosha Sheikh Saidi kunywa juisi kidogo
Unalala.
Sheikh Saidi,
pamoja na halawiyati hapo.
Ya salam.
tunashukuru sana sana kwa sababu naona mada hii ni moto na
Naam, Ukhti Siti. Mpe Sheikh Saidi na kipindi kidogo.
Mada ndio kwanza inapamba moto.
muda mchache.
Safia, mpe Sheikh Saidi kidogo Msogezee hapo.
One. Karibuni sana, endeleeni kuleni hapo, tuendelee kula.
Sheikh Saidi karibu.
Mada yetu hakika ni nzuri sana.
Ya Rab.
Mada moto Kabisa.
Na muda ni mdogo, muda wa
Na hapa yani mada ina vipengele, na tukazungumza vile vile ushirikina katika mambo haya
Ya salam.
ni ya ukewenza, tutakuja
ukiweza. Tutakuja kumwalika na Sheikh Salim Mardhia atudadavulie namna gani, kwa sababu tunaambiwa nyinyi mnapeleka huko kuna vitu maalum mnavipeleka kwa waganga njiwa.
Mashoga.
Waganga ushirikina katika ndoa, anaambiwa nichukulie kitu fulani kwa mumeo na fulani. Hivi vipo katika vipindi vinavyofuata inshallah.
Lakini pia kutakuwa kuna
Akipanganga tu pale.
Aiwa, taban. Na alafu anawezwa mwanamume, anakuwa anawezwa.
lakini
Tutakuja kuendelea.
mwanaume na nini?
Tayib.
Mie kidogo niliomba kabla
Mtazamaji,
Alhabibu anataka kusema kitu.
hujakata. Mke wa mwanzo, kwa nini hujiamini wewe?
Wakati yeye ndo Aziza.
Huyu wewe ndo Aziza, kazoea chakula chako, kazoea mkono wako, kazoea kampani yako, kazoea maneno yako, kazoea urafiki wako, au ulimtelekeza weye, ndio maana unaogopa.
Na. Mm. Mm. Na.
Kuna watu wanaojiamini waliofanya vizuri kwa waume zao, anamwambia wewe kama njiwa tu utarudi hapa hapa, nakupa miezi 6 tu.
Kabisa, wala si uongo.
Huyo ndo alojitambua huyo, alofunzwa akafunzika huyo.
Mm.
Nenda miezi 6 hii ruksa, nenda
Mm.
Utarudi tu.
utarudi tu.
Hakika.
Mara unamuona kafika hata saa sizo, chai yangu iko wapi?
Hajaomba samahani.
Sio nini?
Basi usimnyime, usimwekee. Wewe si zamu yako kunywa chai, umelala huko, umeamkia huko, chai unywe hapa. Vipi bwana, umesahau kipi?
Ndio hilo unasema kaja kwangu omba samahani, vipi
Unamharibu, unamharibu.
Vipi
Wewe mpokee yule.
nimkatalie?
Sheikh Said, usimalize uhondo.
Usimalize uhondo.
Ya salam.
Mtazamaji tukuache katika kipindi kingine nao.
Mtazamaji, hakika kipindi cha Kachumbari kipo kwa ajili ya kuweka mambo sawa, mambo ya kwenye ndoa, mambo ya familia.
Mm. Mm. Kabisa.
Sijui mimi na mke mwenzangu hatuelewani, sijui mume wangu ameongeza mke wa pili hanithamini. Mimi nataka kukuambia mtazamaji wa Kachumbari, hapa utapata mambo, utapata kujua marogi si kwa waganga, marogi ni we mwenyewe.
Ngaro.
Wewe mwenye
Mm.
We mwenyewe mwanamke utapata kujua hapa katika huu mjadala wetu, gumzo letu hili, tutakuwa tunakuchambulia leo, mfanyie hivi mumeo, fanya hivi.
Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Unasikia hapa Sheikh Said anakuambia ye kabla hajapanda kitandani kwanza akung'utwa miguu.
Mm.
Sasa weye ulioko huko bwanani, sijui bwanani huko, hamwafanyii waume zenu kama hivyo.
Na
Basi kuanzia leo mumeo umfanyie massage, mumeo sijui umfanyie kichai cha bwana, sijui mambo gani gani, mfanyie,
mkosha mtilie mdalasini na
kabisa.
mkoshe mumeo hiliki na mdalasini, mfanyie mambo
hiliki.
Mambo.
wanasema mzaha mzaha yote ufanye.
Mzaha mzaha mtamu.
Akununulie zawadi.
Mtazamaji wa Zinjibari TV, hakika muda ni mchache, mambo ni mengi.
Asante. Ni mchache. Mm.
Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu cha Kachumbari.
Mm.
Sisi tutaendelea kukujuvya kila siku ya Jumamosi, tutakuwa tuko nanyi mwanzo hadi mwisho.
Aiwa kabisa. Mm. Mm.
Lakini kabla ya kumaliza mjadala wetu huu, napenda niwaalike wanajamvi wenzangu, hebu ambie neno ambalo mnapenda kuambia watazamaji wa Zinjibari kabla hatujamaliza, hatujafunga.
Mm. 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 Kwa kumalizia
Tuanze.
Mimi napenda kuwaasa sana sana wanawake wenzangu, kama alivyosema Sheikh hapa, vile alivyosema kuwa wanaume hatuwafanyii yale ambayo yanastahiki.
Mm.
Ndio maana mwanamume anaamua kwenda kutafuta mke mwingine, akifika kwa mke mwingine anafanyiwa yale ambayo anastahiki. Kwa hivyo nawaomba na waasa wanawake wenzangu wayafanye yale ambayo yanastahiki kuwafanyia wanaume, kama yale Sheikh alivyosema, unagusaguswa nyayo kidogo.
Mm. Asante, asante sana, inatosha. Ukhti Sofia.
Mimi nawahasa wanawake wenzangu kwamba tujitahidi tuwe na mapenzi kwa waume zetu, tuwapende, tuwaheshimu, tuwasikilize, tusijali masuala ya ukewenza kwa sababu ni sheria shehe.
Mm.
Ya salam, ya salam.
Naam, sawa sawa.
Kwa hiyo tujitahidi tuishi nao vizuri waume zetu na tusiukatae ukewenza.
Mm.
Kabisa,
Hakika.
Asante, asante, panatosha Sheikh Said.
hakika hiyo ni
Sheikh Said atafungia. Ila mie tu nazungumza kitu alafu namuuliza swala kidogo Sheikh Said.
Ya Allah.
La kwanza mie kwa kutamatisha kufikia mwisho. Asante sana mkuu wangu pale amenirekebisha, ananiambia sio kutamatisha, ni kufikia tamati. Kongole sana. Ni kwamba katika kufikia mwisho ni kuwa ninachosema mwanamke usikimbilie. Sheikh Salim bana kani ni vibaya mambo ya nani, mambo ya dua dua na nini. Usikimbilie kwa waganga kuku, kwa sababu kuna mtu alikwenda kwa waganga kuku akaambiwa apeleke nyoya la simba, akenda akamrairai.
Fasaha.
Ile hadithi ndefu tutakuja kuizungumza kipindi kijacho inshallah, imma na Sheikh Said au na Sheikh Salim Mardhia mwenyewe.
Inshallah. Ndiyo.
Kahangaika kalipata ile nyoya la simba, basi mganga mwenyewe kashtuka, umeweza kumletea nyoya la simba? Akamwambia sasa umeweza kumrai simba ukapata nyoya, unashindwa vipi kumrai mumeo?
ushindwe kumrairai mwanaume.
Umesikia maneno hayo?
Mrai mumeo wewe. Sheikh Said una wangapi
Sadaka.
Sala ala Rasuli Muhammad.
wewe? Una wangapi alhabibi?
Una wangapi she?
Wawili.
Asante sana basi. Mimi ni hayo tu kwangu mwenyewe.
Mashallah.
Ya ahlan wa sahlan. Naam, nimemaliza.
Asante. Kabla hatujamaliza Sheikh Saidi,
Na Sheikh Said naye tumalizie.
Kwa upande wangu mimi na wito wangu,
tumalizie.
Mm.
na wasihi dada zangu na mama zangu wamridhie Mwenyezi Mungu katika maamuzi yake,
Mm. Mm. Naam,
Naam.
Kabisa.
kabisa.
na wakifanya Watapata radhi za Allah. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Kursi al-Jalil, man lam yarda biqada'i, asoridhia maamuzi yangu, asiyeridhia maamuzi yangu, walam yaqna bil atai, na hakukinai kwa nilichokigawa, walam yashkur ala ni'mai, na hajashukuria neema yangu, walam yasbir ala almasaibati, na hajasubiria mitihani yangu, falyakhruj tahta samai, atoke chini ya mbingu yangu, waliyatlub rabban siwai, akatafute Mungu mwingine asokuwa mie, simtaki mja kama huyo, sina haja naye.
Naam. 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 Naam.
Anasema fankihu ma taba lakum.
Inshallah. Asante. Asante sana Sheikh.
Asante sana, asante
Na
Naam, shukran sana Habibi.
sana Sheikh Saidi.
Naam.
Hakika mjadala wetu umekuwa ni mzuri sana, mzito sana, lakini bado muda ni mchache.
Mzito mzuri naam.
Watazamaji wa Zinjibari TV, endelea kutufuatilia kipindi chetu cha Kachumbari, kitakuwa na mambo mbalimbali
Tukuongeze juisi Alhabibi. Sheikh.
nitakula habibi off mic.
ambayo ni mazuri, mambo ni moto, muda ni mchache. Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi.
Hadi
Jamani, watazamaji wa Zinjibari TV, msituonee wivu, hapa tunajipata, tunakula.
Tunajipata na tunashukuru sana kwamba katika kipindi chetu cha Kachumbari siku ya leo, kipindi ambacho kilichukua kweli ni kachumbari kweli. Tunawashukuru sana hawa ambao waliokuwa pamoja nasi. Kwanza kabisa kwa Bi Rahma Salum Ahmed Al-Ghafiri kama unavyoona, na Sheikh Saidi anasema yeye hatobakisha kitu off camera, yeye
Birahma.
Ya Allah.
ataendelea zaidi na zaidi. Kongole sana kwa Bi Rahma, mambo yalikuwa tamaman kabisa. Halikadhalika vile vile Sheikh Sudi Al-Harthi kutokea katika ardhi ya Oman, asante sana, mwenye Omani yako, mimi upendelea kumuita mwenye Omani yake. Asante sana. Vile vile bila kumsahau Danza Kiu ni pilot wetu vile vile kutokea Oman, Shemela, na mambo yawe tamaman kabisa na Bi Wema Sepetu.
Shemela.
Tutakuja kuchambua huko mbele.
Tunataka tuje Denze, tunataka tuje utualike kadi, tuje tucheze harusi.
Aiwa. Aiwa, maalum kabisa.
Mara hii tunataka tuone Bi Wema tena pale, Wema Sepetu na Denzel pale.
Mambo yanakuwa tamama.
Mambo
Halikadhalika naye Suleiman Salum Hamid Al-Ghafiri, hawa ni ndugu hawa, asante sana.
tumalizie kabisa kulona.
Vile vile Joha Said Hamed, asante sana pamoja na kufanikisha haya mambo yote. Mkurugenzi hapa tutamtaja kabisa Sheikh Salim Mardhia ambaye yeye ni gwiji nguli kiboko wa Masubiani, lakini vile vile ni mkurugenzi wa Zinjibar TV.
Sheikh Salum Maridhia, Zinjibari TV.
Lakini tunao ambao waliotufanikisha, tunaye Babu wa Shamba ametung'arisha vizuri sana, asante sana. Asante sana vile vile director photography bwana Agents, upendelea kumuita huyu bwana Kahale, asante sana. Mzee wa Manchester United anaumia.
Naona ndo anajionyesha hapo.
Lakini kwa msimu huu tena ndo bye bye. Tukutane msimu mwingine inshallah. Alkadhalika tunaye director wetu mhariri bwana BM Bakari Masud, asante sana, pamoja naye ndugu yetu bwana Mansur Al-Rawahi, naye ameshirikiana katika masuala hapa leo ya flow manager,
Bila kumsahau dereva
Leo yeye ndio
asante sana.
wetu Bayu.
floor manager leo.
Leo flow manager Bayu nani bwana Mansur Bayu naye dereva wetu, asante sana.
Asante floor manager.
Na ama kwa hakika na wewe mtazamaji wetu tunakushukuru sana popote ulipo, asante sana, bila kumsahau Sheikh wetu Sheikh Said bin Mwinyi,
Sheikh Said.
Yes.
asante sana, pamoja na wana Kachumbari. Mimi ni Saleh Albarawi nakirejesha kijiti kwa Bi Siti Saida Siti amalizie. Naam.
Asante sana mtazamaji wa Zinjibari TV popote pale ulipo, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kutuangalia, kutufuatilia. Usisahau kucomment, kulike, lakini pia kipindi hichi baadhi ya siku kitakujia live na tutatangazia ni siku gani tutakuwa live. Utapata kuuliza maswali na kupata kujibiwa yale ambao kwa namna moja au nyingine pengine yanakusumbua roho yako. Kipindi cha Kachumbari kitakuwa ni moja ya jibu lako. Nikutakie siku njema, wakati mjema, na uwe nasi